علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، وقد جمع الله عز وجل للخائف منه فضلا عظيما، فقال تعالى: ولمن خاف مقام ربه جنتان. Ndugu zangu katika imani, ama baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kwa kiongozi wa umma bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ama kwa uhakika wa mambo, siku ya leo, siku ya Jumatatu tarehe 8, Wengine wanasema 8, wengine wanasema 9. Aya, tarehe 8 mwezi wa Ramadhani. Katika mazungumzo yetu katika darsa ya leo inahusu alkhawfu min Allahi jalla jalaluhu, ni kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki wa kuogopewa. Mambo yote yamezunguka
Nataka ruhusa nitulie pale.
Sawa. Mambo yote yamezunguka kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au ucha Mungu ukipenda. Waqad jamaa Allahu azza wa jalla lilkhaif minhu fadlan adhima. Ama kwa yule mtu ambaye anayemhofu, anayemwogopa Mola wake wakati wowote ule katika maisha yake mzima duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemjalia fadhila nyingi sana. Kamjalia fadhila kubwa sana. Ile kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika utaratibu alioweka katika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunamfanya mtu apate fadhila nzito nyingi sana. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Rahman, baada a'udhu billahi samil alim minash shaitani rajim, waliman khafa maqama rabbih jannatan. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi alayhi rahmatullah, katika kuifasiri aya hii anasema al-ma'na khafa maqama baina yaday rabbih lilhisab, atakayeogopa ile siku atakayoletwa mbele Mwenyezi Mungu Mola wake muumba na mlezi kwa ajili ya kuhesabiwa, akaogopa hiyo siku, hivyo basi akatamathal katika maamrisho za Mola wake, fataraka almaasiya, hivyo basi akaogopa, akakumbuka hiyo siku, akamwogopa Mola wake kwa sababu ya hiyo hali ambayo atakayokumbana nayo siku hiyo, atakavyoletwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya hesabu. Fataraka almaasiya, hivyo basi akawacha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi hiyo mtu anapata jannatan, janna mbili. Waqala Ibn Kathir rahimahullah, anasema mwanachuoni mkuu Al-Alama Ibn Kathir alayhi rahmatullah pia amesema katika kulifasiri aya hii, ay khafa alqiyama baina yaday Allahi azza wa jal, akaogopa mtu au mja yeye kuja kusimamishwa mbele ya Mola wake siku hiyo ya ufufuo, siku hiyo ya malipo, akaogopa hiyo siku. Wakhafa hukmu Allahi fi, na katika hiyo kisimamo akahofia hukumu ya Mwenyezi Mungu itakayomfanyikia wakati huo, hivyo akawacha maasia kulliyan mzima mzima, akajimithilisha katika maamrisho za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tula hayati, maisha yake mzima. Basi mtu kama huyo atakuwa Mwenyezi Mungu ni mwenye kumjalia neema mbili. Kwa hivyo mja atakapofikiria akaleta hiyo picha kwamba ataleta mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kuhesabiwa baada ya ufufuo, wanaha nafsa an hawaha, hivyo basi akawacha maasi kwa kwenda kinyume na nafsi yake, Kwa kuzuia nafsi yake kutokamana na matamanio yake zake machafu. Waraddaha ila taati maulaha, badala yake akairegesha nafsi katika taa ya Mola wake, akaifuatisha njia za Mola wake kisawasawa kwa namna alivyoifundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Basi Mwenyezi Mungu anasema fa innal jannata hiya almawa, basi pepo ya janna, janna ya Mwenyezi Mungu ndio itakuwa marejeo yake, ndio itakuwa atakayokuwa mashukio yake, ndio itakuwa makazi zake. Ay munqalabihi wa masirihi wa marji'ihi ila aljannati. Kwa hivyo mtu akileta hiyo fikra katika dunia akakumbuka ipo siku maisha haya ulimwengu yatamuishia, ataenda kulala kaburini, kisha atakuja fufuliwa tena na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha aletwa mbele ya Mwenyezi Mungu na baina yake na Mwenyezi Mungu falaysa turjuman, hakuna mwenye mkalimani, mwenye kufanya tafsiri ama kufasiri maneno au mazungumzo au mawasiliano baina yake na Mola wake. Akaogopa hiyo siku, hivyo basi akazuia nafsi yake kutokana na matamanio mabaya, akaifuatisha njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingana na maamrisho yalivyo ala kitabi wa sunna. Basi fa innal jannata hiya almawa, wanasema basi janna ndio itakuwa pahala pake pa kushukia au mashukio yake au makazi zake. Tena janna anaambia mbili, waliman khafa maqama rabbih jannatan fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Kwa hivyo mtu anatakiwa akae kivyake na atafakari sana hiyo hali, itakusaidia katika kulizuia nafsi kutokamana na matamanio zake chafu mbaya. Na tuliwahi kusema kwamba kama ilivyo ada, kimsingi unakuta kwamba nafsi kawaida yake la amaratun bisu, huwa linaamrisha kila kinachokwenda kinyume na wema. Hiyo ndo nature ya nafsi, that is the nature of it. It's undeniable fact of the matter, ni ukweli kabisa. Sasa wewe ndio unakuta na adui yake mwanadamu, hasa adui yako wewe, unaona ibilisi, unaona watu, unaona mambo mengine, lakini huoni, hujioni mwenyewe. Adui nambari 1 kwanza nafsi yako wewe mwenyewe. Laiti kama ungekuwa unapigana na hiyo nafsi, unaizuia kutokana na hulka zake, kutokana na matamanio yake, na ukaiweka, ukailazimisha katika njia ya Mola wako, basi mambo mengine yote yatakuwa ni sahali, yatakuwa ni sahali, yatakuwa sahali kwako kabisa. Kutoa sadaka, kuswali, saa hiyo itakuwa ni rahisi kwako, kufunga itakuwa ni rahisi kwako, kutoa sadaka rahisi kwako, kutoa zaka rahisi kwako, kuhiji rahisi kwako, kila kitu almurad katika ibada namna alivyoifaradhisha na kuamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yatakuwa ni sahali na wepesi kwako wewe. Sasa wewe nafsi yako mwenyewe hata umeshindwa kabisa hata kulizuia uvutaji wa sigara. Ugoro ya? Nafsi umeshinda kuizuia kule kuzini. Nafsi umezuia kule kufanya umbea, udakuzi, usakubimbi, utapeli. Mambo haya yote yamejaa nafsi ni mwako. Yamekuzunguka mambo mangapi wewe? Nafsi kabisa limejaa kweli. Ndio unakuta mtu anaambiwa nani anaweza awezaye kujitolea katika njia ya Mwenyezi Mungu kulisaidia jumba la Mwenyezi Mungu lisimame? Kila mtu anashusha kichwa chini. Nafsi inasema mimi hapo sipo. Hapo sipo. Yaani akili inakubali, nafsi imekataa. Sijui kama umeelewa. Inakuwa al-ma'rakatu baina al-aql wa nafs. Sio sinakuwa namna hiyo. Kwa hivyo kwanza lazima nafsi yako uiweze kabisa, uiweke katika mtego, katika nini, katika njia. Kwa hivyo ndugu zangu, iwapo sisi tutakuwa tumezuia nafsi yetu, tumepigana na nafsi yetu na kuielekeza katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo ndio inakuwa hatua ya kwanza mtu kujenga uhusiano na Mola wake. Asillatu baina al-abdi wa rabbih, yani mafungamano baina ya mja na Mola wake unaanza pale mja anapoanza Kupigana na nafsi yake, kuiumbisha matamanio ya nafsi yake, aiweke alitakalo Mola wake. Ndio unakuta mtu ameshafunga lakini anatukanana, amefunga unakuta basi anasengenya, anafunga anafanya balaa zote. Kule hakuna kufunga tena. Wewe kwako unaona umefunga, lakini zile thawabu zote zimekwenda, umebaki umesalia patupu, umekaa kwa njaa na kiu basi. Mambo za thawabu za Ramadhani za saumu hakuna, za funga zako hamna kabisa, kwa sababu zile visababu vinavyokuondolea hizi thawabu hizi na malipo mema yote, kwa sababu nafsi ile imekuharibia. Wewe mtu unaogopa, ogopa, tukana na wewe, mseme huyu, fanya hivi. So wakati kusudio la saumu Ramadhan imekuwa ni tazkiyatul anfus, kule kutakasa ile nafsi, ili ucha Mungu upatikane katika mtu, katika nafsi ya mtu, ndio Mwenyezi Mungu akubali kila kitu chako. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Mungu hamkubali mtu yote ila kutokana na wamchao tu peke yake. Walidhalika wa an Anas radhiyallahu anhu wa arda qal, anasimulia Anas ibn Malik, Mwenyezi Mungu amuiradhi, kwamba khatabana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam khutbatan ma sami'tu mithluha qat, khutba ambayo sijawahi kuipata mifano yake hata siku moja. Yani Mtume sallallahu alikuwa amewahutubia. Sasa yeye anasimulia kwamba hajawahi kuwa na mfano wa khutba hiyo wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alisikia Mtume sallallahu alaihi akihutubu kitu gani? Mtume alikuwa pale alipokuwa akisema, lau ta'lamuna ma a'lam, enyi watu, laiti nyinyi mngelijua yale ninayojua mimi, la dhahaktum qalilan, mungecheka sana kwa uchache, mungepunguza kucheka. Wala bakaitum kathira, na mungelia kwa wingi. Yani mungezidisha, mungeyumbisha kucheka na mungekithirisha kulia sana. Lakini sisi ni kinyume chake, tunacheka sana, kulia hata hakuna. Kwa ajili hiyo kule mtu kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa na ile hofu ya Mungu, ni kitu gani kinacholeta mtu apate kumhofu Mola wake, apate kumwogopa Mola wake? Ni visababu vipi mtu avipate ndipo nafsi yake ipate kumhofu, kumwogopa Mola wake? Hilo tutakuja kuangalia sasa hivi, ndio msikie visababu hivi hivyo ambavyo vitatupeleka katika sisi kupata ucha Mungu, kumwogopa Mwenyezi Mungu, kumhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inna ittibaa alhawa wa tulu alamal madatu kullu fasad, yani kwa mtu kufuata matamanio nafsi yake, na pili tulul amal, na mtu kuwa na matarajio marefu yasiyotimia. Mambo haya mawili ndio yamechangia ufisadi na uharibifu katika maisha yake, maisha binadamu. Mambo haya mawili, tibaul hawa, kule kufuata matamanio nafsi vile nafsi inavyotaka, nafahamu eh? Na pili watulul amal, manake matarajio marefu, kutarajia mambo ambayo yasiyotimia kwake. Siku zote una matarajio yasiyotimia tu, siku zote, mpaka haya mawili yamekusahaulisha maneno ya akhira na kule kujiandaa kujiandaa kwake. Haya mambo mawili ndio yametuangamiza kabisa. Siku zote sisi tunakuwa na matarajio ya mambo tu, tunafata vile nafsi inavyotaka, sio leo kesho, sio kesho kesho kutwa, sio kesho kutwa mtondo, sio mtondo mtondogo, namna hiyo. Kesho inshallah itakuwa namna hiyo, kesho kutwa itakuwa. Unakuwa na matumaini marefu, matumaini na matarajio yasiyotimia na matamanio ya nafsi. Mambo haya mawili ndio yamejaza ulimwengu uharibifu na ufisadi, uharibifu. Fa inna tibaa alhawa yu'ma 'an alhaqqi ma'rifatu wa maqsadan wa tul al-amal yunsi al-akhirah wa yasuddu 'an al-isti'dad laha.
Basi hapo tunaambiwa tukufu wa Islam, kule mtu kufuata matamanio ya nafsi yanafumbisha mtu kutokana na haki, mtu asione haki akaifuata, kwa sababu baina wewe na haki kuna matamanio ya nafsi inakuakhirisha tu kutokana na haki, na kuna inakuakhirisha tu mpaka mauti yanakufikia bila kabla ya wewe kukumbatia yale haki, ile haki na makusudio ya maisha. Makusudio ya maisha ni nini? Ni ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Lakini matamanio ya nafsi yanakuyumbisha na kupofosha kutokana na hayo. Siku zote unaishi katika matumaini yasiyotimia. Siku zote wewe unakuwa chini ya matamanio ya nafsi zako. Hakuna siku wewe utakumbatia haki na ukweli kama yalivyoteremka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yalivyofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Hasan al-Basri alayhi rahmatullah. Hasan al-Basri, Mwenyezi Mungu amwiradhi, alikuwa mmoja katika tabiina, na maneno yake yaliyonukuliwa ni nyingi, ni mengi sana, mengi. Katika maneno yake mazuri na nasaha zake nzuri anasema, madhannuka biyaumin, wasemaje wewe, wafikiriaje wewe kuhusu siku zako ambayo, siku ambayo qamu fihi ala aqdamihim, ambapo watu watasimama juu ya miguu zao, kwa miguu zao watasimama miqdara 50,000 sana, kwa kipindi cha miaka 50,000 wamesimama tu kutulia sehemu moja katika uwanja wa Kiyama. Unasemaje juu ya fikra zako kuhusu hilo? Wafikiriaje juu ya hilo? Wewe fikiria. Watu wote wameletwa katika fi saidin wahid, katika uwanja moja, na hapo wamesimama 50,000 years, miaka 50,000. La yakuluna fiha aklatan, hawakuwa ni wenye kula, hakuna kula pale, hakuna hoteli. There are no restaurants. Hakuna hoteli ya kuingia ama sehemu ya kutabaradi kwa maji baridi, hakuna kula, hakuna. Wala yashrabuna fiha sharbatan, na wala hawatakuwa ni wenye kunywa hata funda la maji. Funda la maji pia hamna katika hiyo uwanja, hiyo viwanja vya akhira. Hatta idha inqata'at aqnaqihim atsha, mpaka unakuta shingo la watu linaporomokia kwa mabega zao kwa sababu kwa ukali wa kiu, jasho linawabubujika, kila mtu kwa kadri ya dhambi zake. Unaona, wengine hadi kwenye vifundo vya miguu, wengine hadi kwa magotini, wengine hadi kwa kitovu, wengine hadi kwa kifua, hadi kwenye koromeo, wengine wanamwezo wanaogelea jasho lao. Unasemaje kuhusu siku kama hiyo? Sasa watukufu wa Islam, leo hii wewe uko hai na mambo haya ni mambo ya haki yatakayokuja, yatakayotufikia, lazima tunaendea. Unasemaje kuhusu hali hiyo? Kweli sisi nyoyo zetu zinaogopa Mungu katika hilo? Mtu ambaye anajua mambo haya na hana uoga wa Mungu moyoni mwake, haogopi, bado anaogelea katika bahari ya madhambi na maasi. Hilo ni hali hatari sana. Lilabd, hakika ya mja yoyote yule awaye, kila mwanadamu, baina yaday llahi mawqifan, atakuwa na visimamo viwili. Nafahamu eh? Kwa kila mja atakuwa katika na nafsi mbili za yeye kusimama. Kila mja, haijalishi ni Muislamu au sio Muislamu, lakini ukweli wa mambo na chimbuko la hali ni kwamba atakuwa sehemu mbili, atakuwa ni mwenye kusimamishwa. Jambo la mwanzo, mawqufu baina yaday llahi lisalah. Sehemu ya kwanza atakalosimama mtu ni pale anaposwali. Unaposwali uko mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha qama ahadukum ila salati fa innahu yunaji rabbah, atakaposimama, anasema Mtume sallam, mmoja wenu mbele ya Mola wake kwa ajili ya kuswali, aelewe kwamba yuwazungumza na Mola wake. Kwa hivyo kisimamo cha kwanza ni pale mtu anaposimama, amesimama mbele ya Mola kwa ajili ya swala, amesimama mbele ya Mola wake. Kwa hivyo katika swala hatakiwi afanye upumbavu na ushenzi na ubaradhuli. Anatakiwa ahudhurishe moyo wake, Alete khushu'u katika moyo wake kwamba anasimama mbele ya Malik al-Mulk, tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. Wewe unasimama mbele ya huyo Mola aliye na sifa hizo. Sasa ukiwa umesimama mbele ya Mola mwenye sifa hizo, watakiwa ufanye nini? Watakiwa uwe umesimama kabisa kwa unyenyekevu hali ya juu. Waqumu lillahi qanitin, simameni mbele za Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu hali ya juu. Sio mtu amesimama anatizama kulia kushoto, anaangalia wengine wanaswali, wengine wanaangalia pala msikiti, wengine wanaangalia kopo la saa. Wewe unakuta sarakasi ziko aina nyingi sana. Wewe wajua unasimama mbele ya nani? Wewe unasimama mbele ya Malik al-Muluk, unasimama mbele ya mfalme wa wafalme. Wewe ulishaikuwa na mtu akiingia kwa county commissioner ama anaingia kwa mkubwa fulani hapa duniani hapa, namna askari anaposimama mbele ya wakubwa wao, si uliona mtu amejikausha kabisa, as if the blood is not even circulating in their bodies. Si ni ajabu? Mtu amesimama wima kabisa. Nafikiri hata akiumwa na nyoka atasimama, atatulia hapo hapo tu. Huyo ni wao, wale ni wanadamu, ni viumbe kama sisi, sawa? Mungu si kiumbe, yeye ni muumba. Wewe umesimama mbele ya huyo muumba, watakiwa uwe namna gani sasa? Saa zingine ulete fikra katika akili yako, katika wazo lako, katika moyo wako kwamba labda hilo laweza kuwa mwisho wako kwa wewe kuishi duniani. Ama wataka kuniambia kwamba hata kwenye swala kifo hamna? Kifo wangapi tuliwashuhudia tukiwa pamoja tunasali na pia kafa. Mimi binafsi nimeshuhudia kule jamii ya Nairobi, na jamii ya Mos Nairobi, wakati huo nilikuwa na hudumu kule. Jamaa amekuja tu, alikuwa ni askari, alikuwa analinda mlango la msikiti pale. Kwa rafiki yetu Mwenyezi Mungu amjalie rahmatan wasia. Akaja akaenda katawadha, akaja raka moja, raka pili. Raka pili sajda ya mwisho hakuondoka, ametulia hapo. Na sala haikuwa mbali. Baada watu wamesimama kwa ajili ya sala, jamaa anaambia mna nini? Guzo namna hii kaanguka. Kisha kafa. Hiyo ni husnul khatima. Mambo yako mengine Mungu ndiye anajua. Lakini kwa dhahir, nahnu nahkumu bidhawahir, Allahu yatawalla sarair. Mambo za siri ni za Mwenyezi Mungu. Kweli urongo? Lakini si jambo rahisi mtu kufa katika hiyo hali. Hiyo ni miongoni katika hali ya ile inaitwa husnul khatima. Nasalullah ta'ala jalla wa ala an yarzuqana husnul khatima. Semeni amin. Hiyo ni wakati anaposimama mbele ya mwenye ili kwa ajili ya kuswali, hapo anakuwa amesimama mbele ya Mola wake. Faman qama bihaqqi almawquf alula wa mawqufu baina yadayhi Allah yawm alqiyam yawm liqa'ih ay yawma yaqumu an-nasu li rabbil alamin. Na ile kisimamo cha pili ni pale siku ya hukumu atakapoletwa mja mbele ya Mola wake. Wale Mungu malaika wawili Raqib na Atid, mtu akifufuliwa tu wako kulia na kushotoni mwake, kwa sababu wao ndio wamepewa responsibility ya kumchunga huyu hadi siku ya mwisho. Kwa hivyo wako na yeye wakati amelala na akiwa umeingia pembeni, nyakati hizo mbili tu ndio hawatakuwa na yeye. Lakini tula hayati, maisha yake mzima wanakuwa na yeye popote anakokwenda. Lakini mtu anapofanya mambo mabaya, maasi, malaika wao wanakimbia saa hiyo kutoka sehemu eneo kama hilo, hawatashuhudia mahala pabaya, vitu watu kufanya vitu vibaya. Wajua malaika hawaingii nyumba anakoishi mtu ni akul walidain na mtu aliye na janaba, ile nyumba limo ndani hapo na nyumba ambayo kuna punda kumbwa ndani hawaingii. Kuna buyutun la tadkhuluha almalaika, kuna manyumba ambayo malaika hawaingii. Inshallah hizo tutakuja zungumzia Mwenyezi Mungu akitujalia muda. Sasa ikiwa mtu atasimama kwa haki inayotakikana katika kisimamo cha kwanza wakati wa sala, nafahamu basi hawana alayhi almawquf alakhar, basi ile kisimamo ya kiyama kule mbele Mola wake itakuwa ni rahisi na sahali kwake. Mungu atamsahilishia katika sala yako ukichukulia seriously. Wengi wetu leo tuzingatie swala.
Bora tu mtu amesali nyuma imam khalas, ama amekuja anasali haraka haraka, anasali ile haraka haraka tu, yani unakuta kwamba kurukuu na kusujudu inakuwa within a minute ameshikwisha kabisa. Mtu amesha taslimatain, raka mbili mtu anamaliza seconds, raka nne. Hii ni hatari kubwa sana. Elewa, sala inakuwa na suna zake, yajibu zake, sala inakuwa na nguzo zake, na inshallah tutakuja zungumzia panapo majaliwa. Sasa swali linalokuja ni kwamba ili mtu apate ucha Mungu, ili mtu apate ucha Mungu, apate kumogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa aje na visababu vya aina gani? Mmoja katika wanavyoni waliotangulia, Abu Layth Muhammad As-Samarqandi alayhi rahmatullah, Mwenyezi Mungu amjalie rehema zake, ni moja katika wanavyoni wakuu aliyeishi katika karne zilizopita, na ameandika alhamdulillah vitabu vingi, na alikuwa mtu ni mjahid, ni mtu alikuwa anafanya bidii kubwa sana katika kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika vitabu vyake alivyoviandika kinaitwa Tanbihul Ghafilin wa Bustanul Arifin. Huyu Abu Layth Muhammad As-Samarqandi, Mwenyezi Mungu amwiradhi, waqala al-faqih rahimahullahu ta'ala, amesema kwamba alamatu khawfu Allahi tatabayanu fi sab'ati ashiya, dalili ya kumjua kweli huyu mtu anamuogopa Mwenyezi Mungu, huyu mtu anafanya bidii na juhudi katika kumwabudu Mwenyezi Mungu na kwenda mbali na makatazio zake. Kila kitu kinakuwa na dalili katika ulimwengu tunaoishi. Kuna dalili. Uliambiwa dalili ya mvua ni nini? Ni mawingu. Kila kitu kina dalili au visababu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu kavijalia, kaviweka hapo. Kwa hivyo anasema dalili ya mtu kuweza kufahamu ama kujua kwamba hapa pana ucha Mungu ama hapa kuna mkhofisha Mungu, sifa kama sifa hizi za mkhofisha mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wake na muumba wake, huwa hubainika katika mambo saba au katika hali saba. Hizi hali saba tuziweke kwenye akili na moyo. Ndio katika mwezi huu tujaribu kuileta sifa hizi, ndio ipate kukita katika nyoyo zetu, ndio katika Ramadhani, baada Ramadhani pia ipate kutusaidia katika kutekeleza maamrisho za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hivyo ikaturahisishia ucha Mungu. Awaluha, cha kwanza katika hizo saba, tatabayanu fi lisani. Mtu ukitaka jua ni mcha Mungu ama anamjali Mungu, anamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi kuna dalili ambayo hubainika kwenye ulimi wake. Ulimi, kiungo hichi dogo, fayamtani'u lisanuhu min alkadhibi walghibati wa kalami alfudul, basi hiyo mtu huzuia ulimi wake usije ukaongea uongo, ikasengenya watu, ikafanyia watu fidhuli. Nafahamu eh? Anazuia ulimi wake kutokamana na hali kama hizo ambazo zinamghadhabisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiona mtu hatukani, hasengenyi, hafanyi mtu fidhuli, elewa hiyo ni alama ya mtu kumjali nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anafanya almuraqaba, huwa anamhofu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Badala ya mambo haya, yeye ulimi wake anautegemeza kwa upande wa pili. Upande upi? Wayaj'alu lisanuhu mashghulan bidhikri llahi, yeye kazi yake hujalie, huishughulisha ulimi wake katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayhi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Yani yeye analeta kupitia dua, adhkari namna mbalimbali kwa wingi tena.
Anaishughulisha ulimi wake katika mambo kama haya, pamoja na watilawatul Quran wa mudhakaratul ilm, pia katika kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa kutubul ulum diniya, na vitabu ambavyo vimebeba elimu za kidini. Anasoma hivi vitu, anapata maarifa, anaifatendea, anaifanyia kazi. Hivi ndivyo anavyoshughulisha nazo ulimi wake. Ukiona mtu ako katika hali kama hizi tulizozitaja, elewa hiyo ni dalili na ni alama ya kuonyesha yule bwana anamjali Mola wake, anamhofu Mola wake, anamcha Mola wake. An yakhafu fi amri batni, aogope sana mtu ama mja wa Mwenyezi Mungu mambo yaliyofungamana na utumbo wake, tumbo lake. Tumbo, unajua hii tumbo, kila mtu ana tumbo, sawa? Na kuna utumbo. Sijui kama tunafahamikiana. Hii tumbo ni hatari. Wengi kwa ajili ya tumbo wanaingia motoni. Wangapi wamekufuru kwa sababu ya hii? Wengi sana, bila kujali. Kwa hivyo anatakiwa tumbo lake aifanye nini mtu mja wa Mwenyezi Mungu? Afanye nini tumbo lake? Fala yadkhulu batnihi illa tayyiban halala, hawezi ingiza tumbo lake isipokuwa kilichokuwa halali na kilichokuwa kizuri. Hali vitu vichafu wala vya haramu. Proceeds za riba na za rishwa, mtu muumini hawezi akaiweka katika moyo wa tumbo lake. Umeelewa? Lakini ama kwa chakula ama mali iliyopatikana kwa njia ya haramu kaiweka mtu katika tumbo lake, anachunga. Yeye anapokuwa anayumbisha nafsi, anahakikisha kwamba nafsi inamwambia, inamuelezea, kwa inamuelekeza kula hicho, hata kama ni haramu, nafsi inampeleka yeye, anamwambia hapana, siwezi kuila. Tumbo langu siwezi kulitia haramu. Kuna kazi ndugu zangu, isipokuwa mambo ambayo ni ya halali, kitu kilichokuwa cha halali na kizuri. Wa yakulu min alhalal miqdara hajati, na anakula halali kwa kadri ya uwezo wake. Hata kama kitu ni halali, huwezi kula kwa ulafi bwana, huwezi kula kupita kiasi, umeelewa? Kuna watu unakuta kwamba hawajali katika ulaji ile, wanakula kulia, kushoto, mbele, nyuma, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Sasa mpaka mtu anashindwa hata kuamka ni kazi, mpaka mtu anapata digestive disorders, anapata, unakuta vyakula bana vinakosa kusagika tumboni, mpaka yani na hiyo inaletea shida na madhara za tumbo. Tena watu wangapi mpaka wengine hata wanashindwa kwenda hata haja inawashinda wengine, mpaka wanawekewa pipe kule chini ndio zitolewe haja zao. Sijui kama tunafahamikiana. Kuna watu namna hiyo, kwa sababu watu as far as matter actually regarding nutritional diets. Wewe unajua huwezi kula kila kitu. Ibn al-Qayyim al-Jawziyya alayhi rahmatullah amezungumzia sana katika juzu ya 3 ya kitabu chake cha Zadul Ma'ad fi Hadi Khair al-Anam. Amezungumzia sana kusema ukweli, how we should eat and what we should eat. Wanasema kuna kaida wanasemaga ya kwamba nahnu qaumun la naakulu hatta najuu wa idha akalna la nashba. Sisi ni watu ambao hatuli hadi pale sisi tumepata hisia za njaa, na tukila hatuli mpaka hadi kujaa, hadi kushiba. La, wewe unakula ukiona kabisa, ukiwa na hisia kwamba umeshiba kiadri, bas khalas. Na usile unless you are hungry, mpaka uwe kwamba hisia za njaa imekuja, usije unakula vitu tu. Kuna watu wanakula hapa, wanakula kule kule, kwa hiyo hoteli akitoka anaenda kwa hoteli nyingine anakula hapa. Ya unakuta la haula wala quwwata, kitambi kinatoka bwana. Unaelewa kitambi? Yes, siku moja Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu amirul mu'minin akakuja katika soko. Ayyam min al-ayyam. Yani marra bisuq. Alipokuja kule kwa soko aliona bwana moja amevaa kanzu kubwa lakini tumbo imeelekea kitambi ile. Akamwambia ma hadha? Akamwambia wewe bwana, hii ni kitu gani? Enendeni kwa watu tafadhalini, waambie bwana wanakosa adabu msikiti, chumba cha Mwenyezi Mungu.
Kwa mtihani wallahi. Basi tuendelee. Umar al-Khattab radhiallahu anhu akamuuliza yule bwana, hii tumbo lako hii una nini? Akasema mashaallah, ya Amirul Mu'minin, hii ni neema ya Mwenyezi Mungu. Akasema la balda, anamwambia laysa bida, hii sio neema, huu ni ugonjwa. Umar al-Khattab radhiallahu anhu anamwambia yule bwana namna hiyo. Hebu atadruna limadha, mnajua kwa nini anamwambia namna hiyo? Kuna watu ambao yani wanakuna kwamba wanaharibu ulaji. Wanapokula hawali hawazingatii ile adabu taam, ile adabu ya kula. Mtume alayhi salam ametufundisha adabu za maisha mzima, adabu ya kula, adabu ya kulala, adabu ya kuvaa nguo, adabu dukhulul khalai wal khuruj min, adabu ya kuingia choo na kukidhi haja, na adabu ya kutokezea pale. Wengi wa watu hapa wanapokwenda choo kule kwa nyumba ya haja, Bait al-Hamam, Bait al-Khala, wanapokwenda yani mtu anakuja tu ana moja kwa moja, hakuna dua. Allahumma inni a'udhu bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, hakuna tena. Kwa mkono wa kulia, mguu wa kulia, mtu anaingia tu. Saa nyingine kuingia na kutoka ni dakika mbili, sijui amefanyeje. Wengine wakiwa pale ndani unakuta kwamba wanazungumza na wenzao wale, mtu wa pili katika ile choo ya pili. Mwingine unakuta anawasiliana kwa jawala. Hizi zote ni ukosa adabu, basi na kuzingatia adabu za kuingia choo. Na kwa taarifa zako, taarifa zenu, pale ni nyumba za mashetani. Na Mtume anasema salam, mashetani sugu wanakoishi ni hapo kwa choo. Wallahi nakwambia watakuingia mwili na waishi ndani ya mwili wako mzima, maisha yako mzima. Mimi nakwambia hiyo ndio ukweli. Si lazima waruke wenda wazimu upige makelele tu, la, wanaingia kwa mwili na wanatulia hapo. Unawabeba pale kisha unawapeleka kwao. Ukifika kwao kwako basi sasa wanatoka wanaishi kwako hapo. Sio tena kwa choo. Ungejua ulimwengu wa majini na mashetani usingefanya hali mchezo kama huo. Alamul jinni wa shayatin, laiti ungejua. Lakini wapi? Mtume alayhi salam ametufundisha adabu ya kuingia kule na hata adabu ya kukidhi haja tunapokaa ndani. In fact tutaileta kwenye darsa, tujue adabu ya kuingia na ukiingia huko ufanye nini na zama za kutoka ufanyeje. Tuko pamoja? Kwa hivyo mtu mu'min, alama ambayo itakayobainika katika maisha yake ni kwamba huwa anajali mambo yaliyofungamana na tumbo lake, hawezi akalitumbukiza ndani ya tumbo kitu cha haramu, iwe chakula iwe vinywaji. Tuko pamoja eh? Watukufu wa Islam, tumefahamikiana? Hiyo ni point namba ngapi? Namba 2. An yakhafu fi amri batni, aogope sana mambo yaliyofungamana na tumbo lake. Kwa nini mambo haya? Kwa nini hivyo? Siku moja sahaba moja wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sahabiyun jalil maarufu, anaitwa Saad ibn Abi Waqas radiyallahu anhu wa arda, alimwambia Mtume alayhi salam, ya Rasulullah, ud'u li, niombee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, an yaj'alani mustajaba da'wa, ili anijalie mimi dua yangu ni ya kujibia, ya kuitikiwa moja kwa moja. Kila nikinyanyua mikono kumwomba Mwenyezi Mungu mambo ya haja zangu, Mwenyezi Mungu awe ananitikia, ananijibu. Wajua Mtume alayhi salam alivyomjibu, akamwambia ya Saad, ewe Saad. Na Mtume alayhi salam alikuwa akiwapenda sana masahaba wake, sahaba zake. Ukitaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuitikie katika kila nyakati, kila wakati unapomuomba, dua yako iwe ni mustajaba, yenye kuitikiwa. Atib mat'amak, tengeza ulaji wako, kila unachokila viwe ni halali. Ndio maana yake.
Umeelewa eh? Kwa hivyo moja inatufundisha nini hadithi? Kwamba shurutu min qubulu duai, moja katika masharti za dua kusikika ama kukubalika kwa mja na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Aklul halali, kwa mtu kula halali. Kisha Mtume alayhi salam akatulia kwa muda, mara tu akasema tena, walladhi nafsu Muhammadin biyadi, na hapa kwa yule ambaye nafsi ya Muhammad imemakinika mkononi mwake, inna ar-rajula la yakdhifa luqmata al-harami ila jawfi, hakika ya mtu atakuwa ni mwenye kulinyanyua tonge la haramu hadi tumboni mwake, atalitumbukiza tonge la haramu. Kwa ile tonge la haramu halitokubaliwa ibada zake siku 40. Sijui kama tunafahamikiana. Hey. Kwa tonge la haramu tu once tu umechukua umedidimiza kule for 40 good days, ibada zako hazikubaliwi. Sasa utakuwa umekula haramu kiasi gani? Watukufu wa Islam, tumekula haramu kwa kiwango kipi? Wale wanaokula pesa za rushwa, pesa za riba, pesa za yani zinakuja kwa njia tofauti. Niko bwana mmoja aliniambia yeye aliwahi kumsaidia mtu katika haja zake. Alimsaidia tu kwa sababu walikuwa wakifahamikiana. Baada ya kumsaidia yule bwana aliyesaidiwa, baadaye akaja na kibunda cha hela. Umenielewa? Kaja na hela bwana, hela kweli, kaizifunga vizuri, kama vile bwana, sikiliza, hii ndio zawadi yako. Mtume anasema alayhi salam, yeyote yule atakayemsaidia ndugu yake Muislamu kwa haja aliyonayo, kisha huyo nduguyo akamletea hadia zawadi kwa sababu ya kumsaidia, na yeye akakipokea, faqad ata baban min abwabi riba, huyo ameshakuingia moja katika milango ya riba. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yani mtu amekusaidia katika jambo fulani, wewe ulimsaidia, ulipomsaidia yeye pia akazunguka kule akaja na hela, akamwambia kwa sababu ya kunisaidia shika. Si wanasema wale watu, the corrupt people normally say greasing the hand is the order of the day and the spirit of brotherhood. Right? For those who really understand this language, that is exactly what it is. Greasing the hand is the order of the day and the spirit of brotherhood. Yani wafisadi hivyo ndivyo walivyo. Kwa hivyo kama unamsaidia mtu, Mtume anasema alayhi salam, khairun nasi anfa'uhum linnas, bora wa watu ni yule anayosaidia watu. Sijui kama tunafahamikiana jamani. Ni yule anayefanya nini? Tenda wema na uende zako. Kwa hivyo katika hii nutka mtu anatakiwa asithubutu kuingiza cha haramu katika tumbo lake. Ni kama umechukua vijinga vya moto na ukavimeza. Zamani masahaba za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yani mwanaume anapokwenda kutafuta riziki na hivi anavyoondoka na kufyetuka kwake nyumbani, anaenda kutawakul. Kutawakul hakumaanishi kutawakali ni kukaa tu nyumbani. Lazima uondoke. Wanasema ittaqillaha ya hadha, ewe bwana muogope sana Mwenyezi Mungu, ittaqillaha fina, muogopeni, muogope Mwenyezi Mungu kwa ajili yetu. Iyaka wal kasb al haram, anasema jiepushe sana, nenda mbali sana na chumo cha haramu. Chumo cha haramu. Wale walikuwa wanawake wa kimasahaba wakati huo. Wewe asubuhi unapotoka nyumbani, mama watoto anakuambia hivyo? Ha? Anakuambia hivyo kweli? Hakuna siku. Yaani mtu anapotafuta kazi, hatafuti kazi ya halali.
Hata kama ni kazi halali anatafuta ile kazi ambayo iko na haramu ndani yake. Hojii argadhe moo hojiin sun darbaa hin qabde. Umenielewa lakini eh? Hiyo ndio lugha kwa wale wenye kuelewa hiyo. War shaqada way jirtaa lakini wax la dejiyo malaha ayuu ku leeyahay ka war. These are corrupt people. Mtu anakuambia umepata, hakuna kazi nimepata. Kazi gani bwana? Kazi tu nakaa tu na kuongea, kuna kuongojea na kusubiri mwisho wa mwezi. Bwana, sio ni jasho lako. Kweli urongo? Jasho lako ni mchuzi wa mwezi ule. Lakini yeye anataka ambapo mambo za pembeni, za kunyofoa kulia, kushoto kulia. Sawa bwana eh? Ayu lahmin nabata min suhtin fannaru aula bihi. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila nyama itakayokuwa kutokana na haramu, basi mashikio jahannam ndio itakuwa mashiko yake ya mwanzo. Huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe kula tu haramu, kula bribery, rushwa, wewe kula riba, wewe kula kila, elewa kwamba wallahi yanakukusanyikia na kusubiri. Jambo la kwanza, ibada zako Mwenyezi Mungu hazikubali. Ibada hakuna. That is the reality. Hiyo ni reality. Mtume Muhammad alayhi salam anatuelezea ukweli iliyo wazi peupe kabisa.
Ile mshahara tunakula inatokana na riba.
Gani?
Hizi bana ile si tunafanya kazi kwa mwezi.
Naam.
Naipata mshahara na sijui mali hiyo ile imetoka, pengine huyu mtu yule ananilipa.
Wewe unajua inatoka wapi? Kwa mfano wewe unaweza kujua.
Hata kama hii ya serikali tufahamu ya serikali.
Sasa za serikali, wacha niwaambie.
Sasa wanakopa.
The civil servants or the civil service for that matter, wale wanafanya kazi ya serikali, hela zao zinatoka wapi? Consolidated fund. And where does money for that money of consolidated come from? Where does it come from? It comes from the taxes, from taxpayers, right? Inatoka kwa Kenya Breweries. Kweli urongo? Inatoka kwa Kenya Wines Agencies Limited, KWAL. Inatoka kwa Farmers Choice. Haramu zote wewe inatoka huko. Inatoka kwa yangu pia na kwa yule. Kweli urongo? Min janibil halal wal haram. Halal plus haram is equal to. Wewe sasa ile mshahara inatoka wapi? Inatoka kule. Wewe uliambia okay, wewe kama Muislamu unaweza kufanya kazi kwa Kenya Breweries? Ha? Unaweza kufanya kazi kwa Kenya Wines Agencies Limited kule Enterprise Road, Industrial Area, opposite na Salim Pembe. Ofisi yao ni huko huko, ndio factory yao. Viwandani, mimi nilikuwa naishi viwandani pale. Kijiji cha Kayaba, Masjid al-Quba. So mimi naelewa vizuri sana. Wallahi yule Abdullah Saleh Farsi, Sheikh Abdullah Saleh Farsi, Mwenyezi Mungu amuiradhi na ampatie Jannatul Firdaus mahali alipo. Yule aliandika tafsiri ya Qur'ani takatifu, alikuwa Chief Qadhi of Kenya. Hata mwezi moja hajawahi chukua pesa ya ukadhi. Hata mwezi moja hajawahi chukua mshahara, hakuwahi. Waislamu watu wa hisani tu ndio walikuwa wakimlipa. Mimi nimemuona, nimemfikia, nimemuona kwa macho haya mawili, japo nilikuwa mwanafunzi wakati hiyo, nafahamu eh? Kwa hivyo khiari ni ya mtu. Kama mshahara ikija useme hii ni ya Kenya Breweries ikae huko, hii ni ya Kwal ikae huko, hii ni Farmers Town, hii ni taxi ambayo Sheikh Yaqin alitoa, au hii ni ya Ngwago, hii ni hiyo. Sasa ni hiyo ni an individual choice, hiyo ni choice ya mtu. So kwa hivyo haya maneno yanakuwa namna hiyo, wallahu aalam. Mwenyezi Mungu atusitiri. Mwenyezi Mungu atusitiri jamani, tuko pamoja eh? Haya, sasa kuna mtu, kwa hivyo hii tumbo, Mtume anasema alayhi salam, ma mala ibn adam sharran, ma mala ibn adam wi'aan sharran min batni, hajapata kulijaza fuko lililo shari mwanadamu kuliko tumbo lake. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma mala ibn adam, hajapata, hajawahi kulijaza wi'aan, mfuko, sharran min batni, iliyo na shari kushinda tumbo lake mwanadamu. Kwa sababu halali na haramu zinaingia wapi? Zinaingia wapi? Hapa. Wewe tangu sasa, kama sio saum, tangu asubuhi mpaka jioni unaweza kuniambia ulikula haramu ulikula halali gani?
Unaweza kutofautisha. Kwa hivyo tunaambiwa mtu anayemwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anachunga sana ulaji wake, asije akaingia kwa haramu. Last time cha ajabu, wakati wa corona, mpaka hata sehemu za ibada zinaletwa ile sanitizers ambazo that is made of alcoholic contents, ambazo 70% ni alcohol. Ufanye naye namna kweli urongo? Simuliona? And what is alcohol? Ndio hiyo.
Osha na hiyo mkono unaingia msikiti.
Ama niambie sasa. Wewe niambie sasa. Hii sasa hii ni haramu. Hii ni haramu. Maji yako, sabuni yapo, kuna Dettol, kuna a lot of antiseptics ziko. Nafahamu eh? You leave all this and then you go for the haram. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Islam, moja katika sababu zinazozuia kwa dua za watu isikubaliwe dua ya mtu ni akli haram, ni ulaji wa haramu. Ndugu zangu watukufu wa Islam. La nne, la tatu wa thalithu an yakhafu fi amri basarihi fala yanzuru ila alharam wala ila dunya bi'aini ar-raghba wa innama yakunu nadharuhu ala wajhi al-ibra. Unaambiwa mtu aogope sana mambo yaliyofungamana na macho yake. Haya macho, usiseme macho ni pazia, hayana pazia, unaangalia kila kinachopita. Usitizame nazo haramu. Umeelewa? Lakini wanawake wake za watu, mtu anakuambia macho hayana pazia bana, sasa tufumbe macho tutembee vipi? Sio hivyo Sheikh. Wengine wamekaa pale kwa TV, television set, wanawake za Kihindi ile Zee World. Si mnajua Zee World? Zee World eh? Katika kila nyumba ya Muislamu ipo. Wale urongo? Ipo. Hizi vitongoji vyote ingia ndani. Kwanza kina mama hata lugha ya Kihindi hawajui, lakini wanaweza wakakutafsiria maajabu kule kinachoendelea. Hajui Kihindi. Bahut mushkil ya ke zindagi hoga. Hajui lugha ya Kihindi mwenyewe. Nafahamu lakini unakuta kwamba yuko hapo. Anakwambia ndiyo mama, wacha tu huyo mama yeye ndo alimuua yule mama mwingine. Huyu ndo alikuwa na unaona mzee pia amekaa namna anasema na haya mambo ndio mnajua, hebu ni mtafsirie vizuri, mimi sijui sijui. Huu ni msiba. Huu ni nini? Msiba. Television kama hujui, in fact television TV sets. Wengine wanaweka ile kubwa inaitwa ile digital, sio? Hapana digital. Inaitwa smart TV bwana. 55 inches, 60 inches. Kubwa kubwa zile ambazo ziko na everything. Sasa mtu amekaa tu hapo, ulimwengu yote right before him iko hapo, ulimwengu mzima. Ilinaitwa ashyaun tuhaddimu albuyut, ni vitu vinavyobomoa na kuharibu nyumba za Waislamu. You can control that TV kama ungependa, lakini kwa sababu hatutaki, nafsi ndio inataka. Kweli urongo? Ama usema mwanamke anaweza toroka kama sio hii. Watu wangapi, wanawake wangapi wamevunja boma zao kwa sababu ya kukatazwa TV? Wangapi? TV. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu, sina hata moja nyumbani. Wallahi wa rabbul maabud, mimi niko hapa msikitini nimefunga, sina mimi, hakuna. Wacha kitu kingine, hata umeme sina nyumbani. Umeme pia sina, umeme. Kwa taarifa zako, hiyo ni khiari yangu. Kwa hapo nyinyi mna khiari zenu, kweli? Umenielewa? Yeah, you have your own choice and I have my own choice. Kwa hivyo ni vizuri mtu kujua taarifa kinachoendelea katika ulimwengu, ni vizuri. Kwa naenda Middle East huko, kinachoendelea Kenya hii, it's good. Hatusema ni mbaya. Nafahamu lakini nakwambia chunga. Wanawake wakiwa hapa tu wanawake, wewe unaona kama una mke lakini una mke wewe, una bwege hapo. Mwanamke unakuta anaangalia vitu channels mbaya mbaya mpaka ameshaharibika. Anaona huyu mwanaume huyu bwege hata kwanza mambo kwamba hata hajui mambo huyo. Bure. Shetani pole pole tu anamgeuzia anamtune pole pole. Sijui kama tunafahamikiana jamani. Wasichana namna hiyo. Unakuwa msichana anabeba TV kiasi. Unaona karatasi hii.
TV. Sio TV, simu, smartphone, namna hii. Smartphone, wewe uliza msichana kwako nyumbani anako na S24. S24 ni ngapi? Unajua ni pesa ngapi? 281,000 pesa ya Kenya. 281,000. Ikiwa na 512 GB. Wewe msichana anatembea na hiyo, wewe mwenyewe maskini wewe hai unatembea na kamulika mwizi. Hata huwezi kumuuliza ametoa wapi. Huwezi kumuuliza katoa wapi, na hiyo ni binti yako. Mpaka wasichana wanakwenda wa shule, primary school, kids, pupils, not even students, right? Wanatembea na hata wakienda shule wanaweka kwa bagi, wanaficha kidogo break. Wameshaharibika, wameshaoza kitambo. Kwa sababu wanapata walimu, walimu yuko wapi? Yuko hapa, ma TikTok. Si uliona vile ipo? Hasa vijana wasichana hapa namna walivyo. Na hapa Isiolo hii. Sisi tunaona, unajua si ati sisi tulikuwa kwamba tuna entertain, lazima tujue ulimwengu kitu gani kinachoendelea, namna vijana Waislamu namna walivyoharibika. Na huko ndani wanaingia channels gani, wanaingiaga katika eneo lipi lote tunalijua. Kusha. By the time anakuja kuolewa, umeelewa lakini eh? Hata yule anayemuomba kwa ni mtu ambaye wamekuwa naye miaka na mikaka. Ni watu wanafahamikia zamani kitambo sana. Hore ya aqal islaha sidha kitambo sana. La haula wala quwwata. Wewe kama ni baba mtu usione unalea watoto, watoto wanapata malezi kupitia njia zingine. Ndio maana hawasikii la mwadhini wala la mteka maji msikitini. Msichana anaweza zungumza na mama yake vile anavyotaka. Ambaye unaona unaniambia kitu gani? Wewe umezeeka sana, nyinyi watu wa analog. Nimesikia hivyo wallahi mimi nakwambia. Kweli urongo? Msichana anakuja saa 8 saa 9 za usiku ameshika ile kifuko. Na wao tu wanafungulia yeye wanafungua. Haulizi umetoka wapi? Siku moja tulishangaa hapa tuliroba, tuliona maajabu sana, maajabu. Baada al-maghrib hata maghrib bado unakuta tu wale vijana wanatembea na wanasema wanatembea wawili wawili tatu tatu, wanapita mbele kule anakoishi. Kuna kona nyingine area za Kayava kuingia pale. Nikamuita jirani yangu mwalimu mmoja, nikamwambia mwalimu, mama ni nini kitu gani? Na watu wanajulikana. Unaenda kwa baba yao, kwa mama yao, wanakuambia kwa watoto ni wako. Wanatakia nini?
Lakini kuuliza watakimbia kwa polisi msema.
Ah, basi ndio hiyo. La haula wala quwwata. Wa thalithu, la tatu, na mtu anatakiwa aogope an yakhafu fi amri basari, kwa mambo yanayohusiana na macho yake. Haya macho ni hatari kabisa, na hasa wakati wa mwezi mtukufu Ramadhan, ndugu yangu, na mambo kuangalia tu katika majalla ile magazeti ambayo yamebeba picha chafu chafu na picha TV ambayo kuna vitu vichafu. Wengine badala ya kusali tarawih ni TV hapo. Kuna program ambayo wataki kumiss kabisa, ambayo ilikuwa hata kabla Ramadhan wamewekwa program zingine ni documentaries that goes to 3 to 4 to 5 to even 10 years. Nafsi imeshashikia hiyo kabisa, nakwambia mimi hii si hiyo ni sunna tu basi خلاص, acha niangalie. Na saa zingine hujui ghadhabu za Mwenyezi Mungu iko karibu sana na wewe. Allah anaweza kukufisha katika hiyo hali na utafufuliwa katika hiyo hali. Kwa hivyo haya macho, ndugu zangu watukufu wa Islam, tuchunge zaidi haya macho mawili. Tuko pamoja? Warabi'u an yakhafu fi amri yadihi fala yamudduhu ila alharam. La nne sasa aogope sana kile kilichofungamana na mikono yake, kwamba asinyoshe mkono wake kwa kitu cha haramu. Kama kipi? Mwanamke ambaye si ya kwako unaenda unamshika ama mnasalimiana. Mara ngapi mliona hapo barabarani kwa mfano watu wanakutana?
Na mtu anatoka msikiti anasalimia.
Naam, jazakallahu khaira, Allah yubarik fik. Anakuja anafanyeje? Anasalimia.
Yeye ndio kwanza kupeana mkono.
Yeye ndo mtu wa kwanza. Na ni kweli kabisa, maanake yule sio mke wake, yule sio dada yake, yule sio shangazi yake, yule sio khalati yake. Sio kama tunafahamikiana. Na yule sio binti yake. Wakikutana anafanya nini? Anakuambia kwani mkono wangu kuna nini? Si hata ni yangu, hata ni yangu. Kwa nini nimepewa mkono? Na Mtume alayhi salam anatuambia nini? Mtume anasema alayhi salam, itakuwa ni bora kwa mmoja wenu Alidimiziwe kifaa chenye makali kwenye utosi wake na akakatwa vipande viwili kuliko yeye kusalimiana kwa mkono na mwanamke ambaye sio halali yake. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasema maka huwasilakia. Ajabu sana. Wewe ndugu ya mke ya mume wako ni ajnabia, ni ajnabia kwako wewe. Ni haramu. Mambo wasila kinjirtu. Hakuna kitu. Hii ni sheria ya Kiislamu eh? Hii ni sheria. Hata kuja kwa wakati kama mume hakuna hayuko nyumbani, hata nduguyo kuja hiyo nyumbani kukaa faragha na hiyo mwanamke ni haramu katika sheria ya Mungu. Hata Mtume alipoulizwa alayhi salam akasema, imekuwaje hata kama yule ni ndugu yake? Akamwambia, huyo kwanza ni sumu. Huyo ni sumu. Sasa siku gani sisi tutaheshimu sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ni hatari kubwa sana watukufu wa Islam. Zile sheria zetu za ukoo zile pale za kitamaduni pale, ukiangalia kuna zile ambazo zinakwenda kabisa kinyume na sheria za Mwenyezi Mungu. Ukiona inafuatana na taratibu ya sheria, wala nguli. Kama unaona inaenda kinyume na sheria ya Mwenyezi Mungu, chukua ya Mwenyezi Mungu kipike teke ile. Tuko pamoja eh? Na kama wewe utasema kwamba hivi lazima nitafanya kwa sababu ni sheria yangu, wallahi umeondoka katika sheria ya Mwenyezi Mungu. Katika dini umeshaondoka. Umeshaondoka, ni min nawaqidil iman. Kuna siku nimezungumzia kwa khutba jambo kama hili, ikaleta vurugu kubwa sana. Mwenyezi Mungu anasema Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ahalla Allahu lakum. La tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, sio? Fala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Anasema kwamba enyi mlioamini, msiviharamishe kwa nafsi zenu katika yale ambayo Mwenyezi Mungu amewahalalishia. Nafahamu eh? Kuna mangapi Mwenyezi Mungu ametuhalalishia sisi tukajiharamishia kupitia utamaduni tulizonazo? Ngapi? Ngapi? Nyingi sana. Kwa mfano katika kabila la Kishomali, kwa mfano nakwambia, na kupata mfano, kuna bwana aliniambia kwamba wao katika huko tabaka lao wanasema kwamba hawakuli nini? Hawakuli ini, maini. Hawali maini. Na katika tamaduni nyingine watu hawali nini? Zile nyama ya nguvu za wanyama ile. Warire nyane jiren. Wariji daire nyaat. Hata wanta adefu. Iko siku nyingine Marsabit, mzee mmoja Mwenyezi Mungu amrehemu anaitwa Edi Sheikh Edin Haji Edin Golicha, Sheikh Edin Golicha alikuwa kadhi ya Marsabit Moyale na Isiolo. Mwenyezi Mungu ampelekee Jannatul Firdaus al-A'la. Alikuwa rafiki ya baba yangu sana na nimelelewa chini yake. Siku moja tukiwa tunatembea pamoja katika soko ya Marsabit, kuna mzee mmoja anaitwa Bachapsa huko, yani anauza mahindi ya posho ile ya kusagwa, mahindi ya kusagwa ile. Alafu kisha anasema warijida irre nyachudire abachapsa ncho bunyachudire. Anasema hivi. Anyway, it's sort of ni aliposema namna hiyo, yule mzee akamwambia, akasimama akamwambia, si Abachapsa atislamu kufa. Wallahi alimuuliza namna hiyo. Maana mzee ni kadhi na ni msomi, ni msomi kabisa. Akasema ana ma kaset waridi daire nyaachudide irrewani warra taarante sema waaqa talaje. Si Mungu ndo alifanya halali, yani katika mnyama mzasema dubi wa waqi halal atakamiin dandeetti haara. Oh, yo akasi duuba anqaxaamurre nimeenda opposite. Akamwambia irri deebii marroo dhibi. Yoo tirri deebi islaamaa miti, wewe sio Muislamu tena mara nyingine. Kweli urongo? Kuna mambo ambayo unakuta jamii imekaa namna hii, ni watu tu wamekaa na wamepanga hii sheria. Adata mbeta na mumayya yabe. Watu wamekaa tu karibu miaka ngapi zilizopita. Na wale walioleta waliozua hii adha, nyuma yao kule nyuma hakuna kitu. Dubi dankara wa mara finjira, hakuna kitu. Yaani sisi tu watu tu fulani wamekaa mahali akanto chini akanta namna hii vitu namna hiyo. Tena ni sheria ambayo baada ya kila miaka 8 inatolewa na kuwekwa nyingine. Umeelewa? Lakini wewe wanakaa Council of Elders inaitwa Gumigayo. Mimi nimekaa hapo nikashuhudia maajabu haya, la haula wala quwwata Illa billah, ni hatari sana bwana. Sheria ambayo watu wameshinda kuzifuata zinatolewa alafu zinawekwa nyingine huko.
Sasa yani mwaka 1567 yaliyopita ndio ilianzishwa kitu
Ha? 1567, 15 centuries. Ni kweli kabisa. Niko na kitabu inaitwa Gada, kitabu kubwa sana, imekusanya hiyo nini sheria zote. Niko nayo. Kulikuwa na mzungu mmoja aliitwa Stephen Horton. Amefariki sana hapo Marsabit, amezikwa hapo kwa kanisa la ACK Marsabit CPK. Alikuwa anaitwa Denge Jilo Falana. Yani yeye ni mzungu lakini akaingia kwenye kabila la watu. Naingia kule kwa Digele Matari huko watu kina huko family ya kina Falana huko. Huyo mzee yeye ndo aliandika, aliwatafsiri Biblia kwa lugha ya Kiswahili kwa Kiborana kwa mara ya kwanza. For the first time.
na mnatanga gari
Akaja akatugawia kwa shule tukiwa shuleni, hata leo kiko. Kiko. Mke wake ni mzungu lakini anaitwa Jilo. Nafahamu eh? Anazungumza lugha kushinda hata wenyewe eh?
kijana yake mkubwa ni Tawari.
Subiri. Hata kuna wengine anaitwa Kampore. Wewe haya maneno sasa kwa ufupi watukufu wa Islam, mtu hatakiwi mkono wake aibe nayo. Kuiba ni haram, kuua ni haram, kupiga no mtu ni haram. Hii naona mkono wake mtu asije akautumia kwa kitu ambacho Mwenyezi Mungu amekiharamisha. Na mwanamke ambayo hana, kwa mfano hana, sio mke wako, sio mama yako, sio khalati yako, si shangazi yako, sio binti yako, sio bibi ama nyanya yako, sawa eh? Wale wengine wote huwezi kuwasalimia kwa mkono. Tuko pamoja jamani eh? Hii imeharamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu kaiharamisha. Kwa hivyo mtu ukiona anazuia, anajizuia na hayo yote, hiyo ni dalili ya mtu anamwogopa nani? Anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumwogopa Mwenyezi Mungu manake ni kufuata kanuni zake, maagizo zake, sheria zake, na kwenda kinyume na kwenda mbali na makatazio zake. Haya Mwenyezi Mungu kakataa na wewe umekataa. Tuko pamoja eh? Wal khamisatu, na la tano, wal khamis an yakhafu fi amri qadamihi fala yamshi fi ma'siyati Allah jalla wa ala. Aogope sana mambo yanayohusiana na miguu yake miwili. Ina maana asiende pahala paliko haramishwa. Sawa? Wewe naambia leo kuna Kikuyu night ama Borana night ama Sakuye night ama Somali night ama Turkana night huko Elboran. Ni haramu wewe kwenda huko. Ni haramu wewe kufanya nini? Kwenda huko. Watu wanaenda kufanya tahajjud. Iko tahajjud hapo? Iko salatu lail hapo? Kuna kongamano la dini hapo? Hakuna. Pale ni uchafu tupu na haramu tupu, tunajua. Manake we are not living in heaven. We live right here on earth and in Isiolo, and we know what is happening. Unakuta mwanamke ambaye ni mke wa mtu anatoka kwake nyumbani, anaenda anachukua gari, kwa sababu wanawake siku hizi wana magari. Wanakwenda paka kule. Wanapigiana simu. Sio lugha sisi. Tukutane kule. Wanakwenda si namna hiyo. Mume yuko wapi? The youth anakaa nyumbani. The youth yule. Yule ni the youth ni khanzir yule. Yule sasa ni nguruwe yule. Anachunga nyumba gani? Hana nyumba. Nyumba gani anachochunga? Anapatia watoto nao kwa baby sita. La haula wala quwwata. Wallahi ni hatari kubwa sana. Kwa hivyo mtu asitumie mguu wake. Ukiona kuna mahali umeitwa mahali, hata kama ni meeting, mkutano fulani, na unajua hapo kuna watu wanapanga njama ambayo ni kinyume na maadili za ubinadamu, hapo kuna maasi, kuna dhambi, usiende. Sema ya Rabbi, nishuhudie mimi siendi, na Mwenyezi Mungu atakushuhudisha siku ya Kiyama. Allahu akbar kabira. Sijui kama tunafahamikiana? Saa zingine unaenda kwa mkutano ambao watu wanapanga, wanafanya mpangilio maalum za kudhulumu watu, na wewe umo ndani. Ilo ni hatari kubwa sana. Walidhalik an yakhafu fi amri qadamihi fala yamshi fi ma'siyati Allah jalla wa ala tula hayati hatta an yamut. Kwa hivyo usitumie miguu zako miwili kuenda kutembea na kuelekea katika sehemu ambayo yanazua maasiyatullahi jalla wa ala.
Usiende hata kama utaahidiwa mabilioni ya pesa na unajua huko kuwadhulumiwa watu, kuwafanyika maasi, usiende. Lakini ya wapi? Kwa sababu yule watu wamekuita ni watu ambao wa kabila lako. Watu wa mlango wako ndio wamekuita, lazima uende, usi unawaitikia. Sio kila wito unaoitikiwa katika Uislamu. Mtu akikuita, mtu anakuambia, mtu ameniita harusi yake, na harusi ya Muislamu kwenda ni wajibu. Akikualika ndugu yako Muislamu kwa hafla yake, hakikisha hiyo hafla kwanza pale kuna jambo ambalo kuna ukiukwaji wa sheria za Mwenyezi Mungu. Kama kipo hakuna kwenda, sheria inakuzuia. Kama lakini ni halali, lazima uende. Tumefahamikiana? Saa zingine anakuambia ana hakika mtoto wake amepata mtoto, ameruzukiwa mtoto na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo anataka fanya hakika, anakuita. Hakika najua gubis. Wanasemaga gubis. Umeelewa lakini? Unatoka birthday ile. We don't have birthday in Islam. We don't celebrate birthdays in Islam, but that one we call it actually is a thanksgiving. Kwa Mwenyezi Mungu kukupatia yule mtoto ndio unamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuna sheria na sunna za kufanya kutekeleza pale. Tuko pamoja? Sisi tunaenda kupiga dhamoji kule Diribgombo huko Marsabit, gubise ndani watu wanaenda wanakutana kufanya maajabu huko. Umeelewa lakini eh? Usifanye. Kila jamii ina namna ya kufanya kitu, lakini Uislamu ndiyo jamii yetu. Kweli tuko pamoja eh? Islamu huwa dinuna. Sheria ambayo inatawala ulimwengu mzima ambayo Mwenyezi Mungu kaishusha ni gani? Ya Alkitabu wa Sunna. Tuko pamoja eh? Kuna mambo mengine ambayo yanafanana na sheria za Uislamu, watu wanafanya wamezoea ili kuleta kheri pamoja. Vitu kama hivyo havikataliwi. Tuko pamoja eh? Kama watu kuja pamoja kwa ajili ya kusaidia mtu fulani ambaye watoto wake wanataka kuchangiwa kwenda kusoma, mwingine namna hiyo ana shida achangiwe, hilo ni kitu nzuri sana. Mungu anasema wataawanu ala albirri wattaqwa, watu kama watakuja pamoja kwa ajili ya kusaidia na kufaidi jamii ni kitu muhimu sana, ni jambo muhimu sana, kama ni uzuri na wema wa ile jamii ambayo italeta watu pamoja katika hali mambo ya kheri. Nafahamu pamoja, tumefahamikiana lakini eh? Lakini kama unakuja tu oh, leo watu wameweka tabaka tabaka, wale tabaka wako na mambo yao, lile mlango iko na mambo yao, yule namna gani? Sasa hili ya kuleta watu pamoja kiko wapi? Si ni hatari? Hawa wanaona wengine kwa mandhari mbaya, wale wanaona wale kwa mandhari mengine, hasa wakati wa kura, wakati wa siasa. Kweli urongo? Wacha ifike wakati wa siasa ndio utaona maajabu. Maajabu siku hiyo ndio utaona. Sio lakini wanawake vile wanafanya hapo. Uliona hapa mbele ya moti. It is still fresh in our mind, in our memories. You cannot imagine mama ya Muislamu, mke wa mtu, mama watoto 6, 7. Ana taharuki zana anafanya hapo, unashangaa kabisa. La haula wala quwwata illa billah. Na Mwenyezi Mungu kama angependa, angemaliza pale. Na ingekuwa ni mfano katika tarikhi. Nafahamu eh? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anawaangalia tu. Hakuna hata haya mbele ya Mwenyezi Mungu. Chui wa gari lori vile wanamtu anafanya. Au maana mke wa mtu. Wallahi mimi hakuna siku mke wangu atakuwa namna hiyo. Siku ile atakuwa hivyo na siku ile ambayo ameshaondoka kabisa. Akiondoka huko na huko tu hakuna kurejea, hakuna. Mimi msuninke sakati. So wasadisatu la sita ay yakhafu fi amri qalbi fayakhruju minhu al-adawatu wal-baghdha wa hasad al-insan. Mtu ana Muislamu anatakiwa achunge sana mambo yanayohusu nini? Moyo wake. Mambo yaliyo moyoni anayejua nani? Nani anajua? Allah Subhanahu. Na utachunga moyo wako namna gani? Usiweke kule ndani chuki kwa ajili ya mtu yoyote. Kuna watu wanasali, wanafanya ibada kila kitu, lakini wanachukia wenzao bure. Bure. Wanachukia mtu bure. Unahusudu mtu bure. Kama Mungu amempatia kitu, hiyo ni Mungu, Mwenyezi Mungu amemjalia. Yanakuhusu wewe nini? Sio muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia kupatia hilo tu. Iwe ni uongozi, iwe ni mali, iwe ni anything. Kuna kitu ambacho mtu anaweza kukipata na Mungu asikijue. Kipo? Hakuna. Kwa hivyo mtu anatakiwa moyo wake aogope sana mambo yanayofungamana na moyo wake, kwamba atoe uadui na chuki katika moyo wake, al-adawata wal-baghdhaa, na kuwa na hawasidi dhidi ya Waislamu. Moyo wako lazima uwe na kinachoitwa salamatu sadr, usalama.
Wa kifua, wa moyo, usalama, kwamba huna ubaya dhidi ya mtu yoyote. Sawa, lakini kuna watu wanavyosema wahenga kwamba hasidi hana sababu. Mtu akikuchukia si lazima awe na sababu, anakuchukia tu bure bure tu, bure bure. Nafahamu eh? Wayadkhulu fihi an-nasihatu wa shafaqatu lilmuslimin, badala yake atie nini? Nasaha na wema na kizuri katika moyo wake ya kufaidi na Waislamu wenzake, ya kuwafurahikia Waislamu. Kama mtu amepata mtoto unamfurahia, mtu amempatia, Mungu amemjalia cheo unamfurahia, Mungu amempatia kazi fulani unamfurahia, mwambie Rabbi tia baraka katika hiyo shughuli zake na mimi pia nijalie ABCD. Nafahamu, lakini unasema naomba Mwenyezi Mungu amuondolee katika kita hicho alichokuwa nacho. Bwana Mungu kampa, wewe ndio utatoa. Wewe utaondoa alichokiweka Mungu wewe? Hakuna. Wewe una uwezo wa kukiondoa jambo wala kukithibitisha jambo. Hiyo ni kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafahamu eh? Tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha. Kazi ya Mungu wewe bana huna fungu hapo, huwezi wewe. Kwa hivyo na la mwisho kabisa na la sita, an yakuna khaifan fi amri ta'atihi, awe anaogopea sana ile zile taa anazofanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lazima awe na hofu juu yake, aiogope zaidi. Kwa nini? Kwa nini? Fayaj'alu ta'atuhu khalisatan liwajhi Allah, afanye hiyo taa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, asifanye taa hiyo kwa kujionyesha, kuonyesha mtu ama watu. Nafahamu eh? Wayakhafu riya, hivyo awe anaogopa nini? Awe anaogopa ria. Wewe katika taa zako, amri zako zote za Mungu unazozitekeleza, kama unafanya tu ili watu wakuone, huna lolote hapo. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu anakuambia basi wale watu ambao uliowatekelezea taa zangu, basi nenda wao wakulipe. Ni hatari kubwa sana. Wanifaqu, na ni lazima Muislamu yoyote yule awae aogope unafiki. Hakuna kitu kibaya kama unafiki. Mtume alayhi salam siku zote katika maisha yake hadi pale alipoondoka duniani alikuwa akimwomba Mwenyezi Mungu siku zote hii dua, Allahumma, e Mola wangu, tahir qalbi minan nifaq, itwahirishe, usafishe na uondoe unafiki katika moyo wangu. Wa amali minar riya, na amali yangu nazozitekeleza kwa ajili yako Rabbi, ibaidishe, ipeleke mbali na riya. Walisani min alkadhib, na ulimi wangu ya Rabbi uitakase na urongo. Walaini min alkhiyana, na jicho langu au macho yangu ya Rabbi yabaidishe, yaepushe, yatakase na nini? Na khiana. Kuna watu wanafanya khiana kupitia macho yao, kweli ama? Wapo. Ukienda tu hivyo jamaa anatizama mwenzake anamkonyezea macho, yani amesha tayari ametoa signal, ametuma ujumbe dhidi ya mwenzake. Umenielewa? Lakini innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhakun wa idha marru bihim yataghamazun. Mwenyezi Mungu mwenyewe tabajalla wa ala anazungumzia hawa watu, wa idha marru bihim, wanapowapitia, yataghamazun, wanakonyezeana kwa kuwakejele kwa njia ya istihzai na kejeli wale waumini. Maajabu haya. Kwa hivyo hizo saba atakayekuwa nazo katika maisha yake, na the right time, wakati muafaka wa kuwa na hizo sifa saba ni wakati huu wa msimu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nani anayakumbuka hayo tuliyozungumza hapa saizi? Nani anayakumbuka hizi saba? Kuna mtu anayakumbuka kweli? Hapo nimezungumza nini katika hizi karatasi hapa? Ni kweli hiyo ni moja katika zizo, kweli kabisa, hiyo ni moja
Chakula cha halali, chakula cha halali.
kabisa. Mtu achunge tumbo lake, macho,
Ulimi,
ulimi, miguu, mkono, mashallah. Allah ibarik fik. Inshallah Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa hayo ambayo tumeyazungumza. Ukiona wewe usiende mbali, mwili wako mwenyewe yenyewe, viungo vya mwili vinatosha wewe kukujalia ucha Mungu na ikakufanya wewe muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama macho yako utafanyia adabu, na masikio, na mkono, na tumbo, na miguu, Na macho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, pepo ya Mwenyezi Mungu unaingia moja kwa moja. Kweli urongo? Tumerahisishiwa kila kitu, si kitu unakwenda kutafuta kule sijui wapi. Hapo ulipo tu, na Mwenyezi Mungu hayuko mbali na wewe. Allah yuko karibu na sisi kuliko hata nini? Jugular vein. Wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na nyinyi popote pale mlipo. You can be anywhere in this world. Mungu yuko nawe. Kuna mahali utakwepa Mungu? Allah anakuona tu. Mungu halali, la ta'khudhuhu sinatun wala naum. Bwana Mungu hasinzii wala halali. Kwa hivyo kile unafanya, ukitaka fanya jambo lolote, jambo la kwanza fikiria, hivi mimi nataka fanya jambo hili, Mungu ananiona? Usifanye jambo kana kwamba Mungu hakuoni. Hii ni hatari kubwa kabisa. Mungu anakuona na anauweza, anaweza kukusimamisha pumzi hapo. Tusemeni alhamdulillah. Wallahi nawaambia saa hizi kuna watu wanaishi na sisi, lakini unakuta kwamba pumzi yao inakontroliwa kutoka India. Mnajua hivyo? Ha? Mtu ako na wifi hapo. Ukiona kitu kienda down namna hii, saa hiyo tu anatuma habari, anatuma tu ujumbe top top top. Saa hiyo tu kama token tu, mtu unaona mara moja hasa he comes back lively. Yeah. Namna hiyo kabisa. Yaani mtu anakuta vitu yake inakontrolea kutoka wapi? Mara nyingine India, Hyderabad. Mnajua Hyderabad? Hyderabad ni mbili, kuna moja Pakistan, kuna moja India. Mimi nazijua zote. Alafu wewe unakaa tu, sisi tunavuta hewa bure. Kweli urongo? We are not paying anything. Saizi hospitalini kuna wale wanalipa oxygen. Kweli urongo? Kweli urongo? Wanalipa. Na ni very expensive. An hour inakuwa pesa ngapi? 3000, sio? Eh? Naam? 8,000. That's per hour. Per hour ni 8,000, niambie. Kuna mtu analipa hiyo hapo saizi? Semeni alhamdulillah rabbil alamin. Shukuru Mwenyezi Mungu. Wewe ukiona ukitembea katika hii town, mwingine unakuta kwamba anatambaa ardhini. Allahu akbar. Saa hiyo wewe usishangae, lakini soma hii dua, alhamdulillah alladhi afani bima ibtalaka bih. Ndio dua ambayo Mtume ametufundisha alayhi salatu wasalam. Nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyenisitiri na kunipa afya njema kutokamana na yale ule aliyokutahini nawe. Muombe Mwenyezi Mungu. Hali ya mwanadamu inaweza badilika wakati wowote. Leo uko mzima, kesho nagongwa hapo na bike, miguu imevunjika, unakwenda na crutches for the rest of your life. Anything. Lakini kama wewe unamwogopa Mwenyezi Mungu, Allah anasema inna Allaha ma'al ladhina taqaw. Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wanamuogopa na kumcha yeye siku zote. La haula wala quwwata illa billah. Wewe una uwezo wa kujizuia kitu chochote. Wallahi hatuna uwezo wa kujizuia ila kupitia uwezo wa nani? Wa Allah. Ndio maana tunasema la haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kwa ndugu zangu watukufu wa Islam, wewe ukiona ukienda unapokwenda kulala usiku, kabla hujaingia kitandani, kwanza fikiria sana kwamba hiyo inaweza kuwa safari yako ya mwisho duniani. Usiende unalala kwamba uko na fikra kwamba kesho naamkia ile mahali. Unaamkia mahali, watu wanaamkia kaburini mwako. Wangapi imewafanyikia, imewatendekea hivyo? Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala katika haya tuliyozungumza, Allah tufaidi nayo insha Allah Ta'ala, atujalie na watu wenye kuzingatia insha Allah Ta'ala, ili nafsi zetu Allah zijalie ndani ya nafsi zetu na katika nyoyo zetu na katika akili fikra zetu insha Allah, tukaweza sisi kuepuka na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala duniani, kaburini na pia kesho akhira. Taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها يا رب العالمين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنا دعوناك كما أمرتنا فاستجب لنا كما وعدتنا إنك لا تخلف الميعاد. ربنا تقبل صيامنا وصلاتنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتوبتنا وأعمالنا يا إله الأولين والآخرين برحمتك يا أرحم الراحمين. بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.